Jina langu naitwa Martin Moshibu.
Ndio.
Maji yalinikuta nyumbani kwangu majira ya saa 2:30 usiku, yakaingia
Sawa.
yakaangusha nyumba tatu na magunia mawili ya mahindi
Mm. Mm.
yakaharibika na kuku 10 kafa.
Mm. Mm.
Mimi nina familia ya watu 15 pale nyumbani kwangu. Tulijitahidi nani kuziba tu nani kwenye ufa wa nyumba, alikuwa anapenya maji yakaingia ndani, tukajitahidi kuziba tukashindwa.
Mm. Mm. Mhm.
Ndio nyumba zikaanza kuanguka.
Mm.
Tukapoteza mavitu mengi na vitu mbalimbali, vitanda vikavunjika na mambo mbalimbali.
Mimi ni mwenyekiti wa kijiji Isagala, kata Ng'omashere, kwa jina naitwa Jisabo Mbeshi.
Mm. Mm. Endelea.
Ilikuwa tarehe 14 janga likatokea, mvua ilinyesha masaa 24 kuamkia tarehe 15. Mvua ikaendelea saa 1 mpaka saa 4 ikatika saa 11 jioni. Nikampigia simu mtendaji wa kijiji kwamba kwenye kijiji chetu leo tuna janga, mto umejaa unakuja kwa kasi. Mtendaji tukaongea naye akasema, mtendaji, nipige filimbi kwenye kijiji changu. Wakapiga filimbi kamanda mkuu kwamba kuandaa watu wawe hai. Watu wako hai, lakini nyumba zimedondoka, nyumba 43. Yaani ni majanga kwenye kijiji changu Isagala. Naomba serikali nisaidie. Watu wanateseka, wanalala kwenye miti. Naomba serikali inisaidie kama janga kama hili limetokea kwenye kijiji changu Isagala hapa.
Mimi naitwa Lucas Daudi Nkende, diwani kata ya Ng'omashere.
Sawa.
Tuko hapa kwenye tukio la mafuriko, maafa kijiji cha Isagala, kitongoji cha Mabambasi. Kwanza kabisa nianze na kuwapa pole wananchi wa kijiji hiki cha Isagala, hususan kitongoji cha Mabambasi kwa athari kubwa iliyojitokeza. Natambua leo sio mara ya kwanza kufika hapa, itakuwa ni kama mara ya tatu kama sikosei. Tulifika mara ya kwanza kufanya tathmini ya uharibifu, lakini uharibifu uliojitokeza tumefuatilia tukaona kwamba ni kaya kama 47 zimeathirika, lakini kaya hizo zina jumla ya watu kama 300 ambao wameathirika na mafuriko. Kama mnavyoona waandishi wa habari, mazingira halisi yanavyojionyesha, hali ni mbaya. Haya ni maeneo machache tu ya mfano, lakini kuna maeneo mengine yameathirika zaidi. Athari zilizojitokeza kwa sababu ya mafuriko haya ni pamoja na hii kukosa makazi, watu kukosa chakula kwa sababu kimelowa na maji, lakini watu wengine hawana sehemu ya kujistiri kabisa. Kama mnavyoona, familia kama hii inaishi hapa na watoto, maisha magumu kweli. Lakini kuna mahitaji sasa ambayo tunaomba hata serikali iweze kufanya nini, kusaidia wananchi, mfano vyandarua, kwa sababu kubadilisha makazi kwa ghafla sio rahisi. Pate vyandarua, pate mablanketi, lakini pia chakula ni masuala ya msingi sana, ili angalau basi wakati wanahangaika kutengeneza mazingira mapya ya maisha, basi waweze kupata misaada hiyo. Lakini kingine nataka niwapongeze wananchi kwa ujasiri wao. Siku ile ya tukio, kwa kweli tungekuwa na ujasiri mkubwa, tungepoteza watoto, tungepoteza mali nyingi. Lakini kwa ujasiri tuliokuwa nao, niwapongeze sana kwa sababu tulionyesha moyo wa dhati wa ushirikiano. Wengine walikuwa wanatoka kwake ana nafuu, anaenda kwa jirani kumsaidia. Kwa matokeo haya, pamoja na kwamba hatujapoteza maisha ya watu, kwa sababu tu wameweza kushirikiana kwa karibu. Nawapongeza sana kwa hilo, kwa sababu wameshirikiana kwa karibu zaidi kuokoa nafsi za watu. Pamoja na kwamba mali zingine zimepotea, lakini basi ni jambo la kumshukuru Mungu. Mimi sitakuwa na mengi sana, lakini waombe ndugu zangu wananchi wa Isagala, tuendelee na ushirikiano. Bado tuko kwenye kipindi kigumu, tuendelee na ushirikiano, tupeane hifadhi, ndugu jamaa na marafiki, tuwapokee wenzetu ambao hawana makazi, ili tuweze kuanza ukurasa mpya tena wa maisha.